Dokta, habari za asubuhi.
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, tuko na wewe live hapa ndani ya Crown Sports, na jana wakati unazungumza pale nilisikia ukitaja kiasi hichi cha bilioni 38, lakini ukifanya mgawanyiko wa kiasi hichi kwa kila mwaka unakutana na bilioni 5.6 hivi, lakini nikija kuizidisha hivi sipati ile 38 net. Hebu kwanza tuanzie hapo, nisaidie itakavyogawanyishwa ndani ya kila msimu ili tupate hii 38 B ambayo mliitaja jana.
Haya bwana, nashukuru.
Ndio.
Nafikiri hapo ni masuala ya hesabu.
Ndio.
Na unajua ile ilikuwa ni corporate event ambayo huwezi sasa kuanza ku clarify kila figure itakuwaje.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa tunasema general, lakini mgawanyo wake wa zile fedha, kwa mfano ile bilioni 5.6 niloitaja, kuna cash injection ambayo ni ya shilingi bilioni 4 katika ile 5.6, lakini kuna huyu supplier lazima atakuwa anatoa jezi kwa klabu, vifaa vya michezo niseme jezi na vifaa vyote vya michezo ambavyo vitakuwa vinatolewa kwenye timu zote, senior, timu ya Queens na youth manake under 20 na under 17.
Ndio. Ndio.
Hawa wote jezi wataweza kuwa wanavaa, zitakuwa pia zinatolewa na supplier. Sasa zimewekwa thamani yake ni shilingi milioni 600 kwa mwaka. Kwa hiyo ukichukua ile 400 na ile 600 inatengeneza 460. Si tuko pamoja hapo bwana?
Ndio. Tuko pamoja.
Alafu kuna bilioni 1 hapo ili kafanya sasa 560. Ile bilioni 1 ndio inaweka vile vitu ambavyo hata yeye pale alikuwa anavitaja, kwa mfano kwamba kila mwaka atakuwa anaweka milioni 150 kwa ajili ya pitch renovation pale Bunju, lakini pia kutakuwa na katika hiyo bilioni 1 hiyo kutakuwa kuna milioni 400 ambayo ipo kwa ajili ya kununua mabasi, kwa sababu pale kwa mfano itajua basi moja, lakini huyu bwana atanunua mabasi mawili, basi moja kubwa kwa ajili ya senior na basi lingine dogo kwa ajili ya youth.
Ndio. Ndio.
Lakini pia atachangia Simba Day, kila Simba Day ikifika atakuwa anatuwekea pesa milioni 50. Lakini kutakuwa na pre-season. Simba wakienda pre-season ile, tunakwenda labda Uturuki au tunakwenda Misri, itakuwa anaweka milioni 100 tena nyingine. Lakini alisema kwamba atajenga medical and laundry room, hiyo ameitengea milioni 100.
Ndio.
Lakini pia kutakuwa kuna milioni 100 ya youth development, na atajenga pia studio ya kisasa ambayo itaitengea milioni 150. Kwa hiyo unaiona kuna ile bilioni nyingine inapatikana katika vitu hivi. Kwa hivyo ndio ukiweka ile cash injection ya bilioni 4 na kit atazo supply za milioni 600 na hivyo vitu ambavyo nimevitaja vya takriban bilioni 1 ndio inayotengeneza bilioni 5 na milioni 600. Lakini kuna bonuses mbalimbali za timu ikichukua ubingwa, timu ikicheza zile stages za CAF, raundi ya pili wakiingia group stage, wakiingia robo quarter final, wakiingia semi final, wakiingia final na wakichukua ubingwa. Kuna bonus ambazo zimewekwa kwa ajili hiyo ambazo zina takriban ya shilingi milioni 470 kwa ujumla wake. Lakini kumbuke pia huyu bwana alisema atajenga uwanja. Huo nao umewekewa fedha zake, lakini hizo hazipo kwenye zile bilioni 500 na bilioni 5 na milioni 600. Lakini kumbuke sasa hii fedha ni riba yake, amani, Hizi fedha zinaongezeka thamani.
Ndio.
Yaani sio kwamba anatoa labda bilioni 4 kila mwaka ni hiyo hiyo, hapana. Zinaongezeka kwa 10% kila mwaka.
Ndio.
10% kila mwaka zinaongezeka. Yaani kwa mfano alitoa bilioni 4 mwaka jana, mwaka huu atatoa bilioni 4 na milioni 400 kwa sababu ni 10% ongezeko. Mwaka wa pili ataongeza tena 10% ya hii hela ya mwaka jana. Mwaka wa tatu ataongeza 10% ya hii hela ya mwaka wa pili.
Ndio.
Na mwaka wa nne ataongeza tena 10% ya hela ya mwaka wa tatu. Na mwaka wa tano ataongeza 10% ya ambayo sasa siku ya mwisho nikipiga kimahesabu siku ya mwisho hizi fedha za cash injection anayoingiza kwenye club zitakuwa ni takriban bilioni 24 na milioni 420 na kadhaa.
Ndio.
Alafu kuna zile za kits nilizokuambia atakuwa na supply kits kwenye club ambazo zina thamani ya milioni 600 kila mwaka.
Ndio.
Ukija ukaangalia na yenyewe pia mpaka mwishoni zitakuwa na thamani ya takriban bilioni 3 kwa miaka 5, si ndivyo?
Ndio.
Unaijumlishia hapo. Alafu kuna hizo pitch maintenance ambazo atakuwa anatoa kila mwaka, nimesema milioni labda 150. Ukipiga hesabu mpaka mwaka wa tano itakuwa ni milioni 750. Nikasema atatoa mambo ya ile, atajenga ofisi ambayo mpaka mwaka wa tano itakuwa na thamani ya shilingi milioni 500. Nilisema mabasi ananunua mara moja tu, hawezi kununua basi kila mwaka, hiyo nafikiri unafahamu.
Ndio. Ndio.
Lakini pia Simba Day atakuwa anatoa hizo milioni 100 100 kila mwaka mpaka mwaka wa kwanza milioni 50, lakini baada ya hapo atakuwa anatoa milioni 100 100, ambapo kwa mwaka wa tano itakuwa milioni 450. Lakini pre-season ambayo atakuwa anatoa milioni 100 100 pia kila mwaka mpaka mwaka wa tano itakuwa milioni 500. Naona.
Ndio.
Lakini zile medical na studio zinajengwa once na zenyewe, si ndivyo?
Ndio.
Zinajengwa mara moja. Lakini youth development nimesema atatoa milioni 100 100 kila mwaka. Kwa hiyo mpaka mwaka wa tano itakuwa milioni 500.
Okay.
Naona. Alafu hizo bonus nilizosema za milioni 470 za kila mwaka na zenyewe mpaka ukienda tunafanya assumption Simba watafika huko mbali, na inshallah tutafika kwa sababu nia hiyo tunayo chini ya rais wa club Mheshimiwa Mohamed Dewji na makamu wake wa board, mwenyekiti wa board Mheshimiwa Murtaza Ali Mangungu.
Ndio.
Nia hiyo ipo na inshallah tutafanikiwa. Kwa hivyo ukizihesabu hizo bonus pia kila mwaka, maana yake mpaka miaka 5 zina takriban ya thamani ya bilioni 2.3. Umenielewa?
Ndio.
Alafu construction ya uwanja plan yake ni kwamba kila msimu awe anaweka 1 billion ambayo ukipiga kwa miaka 5 ina thamani ya bilioni 5. Kwa hivyo ukizijumlisha hizo zote thamani yake inakuja bilioni 38 126 milioni na shilingi 400,000 za Kitanzania. Asante sana.
Asante kwa ufafanuzi mzuri. Tuna maswali mengi. Kuna 30% ambayo tayari ameshaweka. Hii ni 30% ya kiasi chote, kwa maana bilioni 38, ama ya msimu wa kwanza tu ndio ameweka hii 30%.
Ndio. Hiyo ni 30% ya msimu wa kwanza, na kama nilivyosema mwanzo ni issue ya hesabu. Kumbuka kuna vitu vingine pale haweki fedha, anaweka vitu. Kwa mfano nimesema kwenye kits hizo vifaa vya michezo. Kwa hivyo ni bilioni ni 30% ya zile cash injection ambayo haihusishi vifaa vya michezo, ndio ameweka 30%. Na huyu bwana niseme kitu kimoja, Bwana Juma hayo, mtu ambaye mnaingia naye mkataba, yani mnasaini naye mkataba, alafu a week after mmesaini naye mkataba Anaweka 30% ya fedha ya mwaka wa kwanza kwenye meza.
Ndio. Ndio.
Sio mtu wa mchezo mimi nafikiri.
Lakini dokta, mikataba mingi kwa uzoefu tu, mkataba mkubwa kama huu wa bilioni 38 tulitarajia Simba mngeweka kipengele cha huyu mwekezaji, kwa maana mzabuni huyu kuweka mzigo labda kama ni 30% ya fedha yote, kwa maana hiyo, licha ya kwamba kuna vifaa atatoa, lakini sio ya mwaka wa kwanza, kwa sababu hicho kiasi ni kikubwa. Tulitegemea mngeweka hicho kipengele kwamba atangulize kiasi fulani, kwa maana asilimia kadhaa ya sehemu yote ya mkataba wa miaka hiyo mitano.
Tukumbuke kwamba huyu ni mfanyabiashara na hizo fedha lazima azipate kwenye biashara. Kumbuka hapo anaweka mtaji. Kwa hivyo lazima sasa aende na yeye sasa akafanye kazi, akatengeneze jezi ambayo ni bora kama ambavyo mkataba wetu tumekubaliana. Jezi ikubalike kwenye soko, au apate sasa kufanya biashara, auze na yeye apate fedha. Kwa hivyo tunaamini kwamba tumefanya kitu sahihi, kwa maana ya kwamba yeye ni mfanyabiashara, lazima anafanye biashara, anapate faida, alafu ile faida ndio iendelee kukuza na yeye biashara zake, na sisi Simba tuendelee kupata kama tulivyokubaliana katika mkataba kila mwaka, na hivyo vitu vingine ambavyo yeye ameahidi kutufanyia. Kwa hivyo usingeweza kumwambia atoe 38 bilioni, asilimia 30 ya 38 bilioni. Sasa maana yake atakula mtaji huyu mtu na atashindwa kufanya hiyo biashara yenyewe ambayo ameikusudia, na nyinyi Simba mtakuwa sasa hamna uwezo nao kupata kile kitu ambacho mnakikusudia. Kwa hivyo ni kwa sababu yeye ni mfanyabiashara, afanye biashara, na hata sisi tulivyomwambia aweke 30% ya kile kiasi cha mwaka wa kwanza ni kutaka pia kuona kwamba how serious he is na how serious anaweza akalifanya hili, na kwa kweli ametuonyesha kwamba yuko serious na hili anaweza akalifanya na linawezekana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.